Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, ukiona hapa niko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka unabaini lipo jambo kubwa na adhimu kabisa lipo jirani yako, na haswa tukiwa katika mwendelezo tu wa kueleza kunako dawa inaitwa Kiboko mujarabu kabisa, ambayo ndiyo tuko nayo mezani, na tutakwenda leo kuangazia namna ambavyo tafiti zilivyobaini, lakini pia na namna ya utendaji wake na watu ambao wenye kustahiki na kupaswa kuipata Kiboko ili kuimarisha afya. Tunasema sasa daktari unakuwa naye nyumbani kwako tena kwa ukamilifu wake, ambaye hana alichopungukiwa isipokuwa tu Allah akijalia kheri, kila kitu kinakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tunaye kiboko, kiboko ya maradhi, kiboko ya mashakili ya aina kadha wa kadha.
Naam.
Neema juu ya neema.
Neema juu ya neema, ndio maneno ya mwisho kabisa namalizia Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, kwa lengo la kuja kukuelezea namna ambavyo ilivyo furaha kwa watu wengi ambao waliofanyiwa majaribio katika dawa hii ya Kiboko Mujarabu, dawa ambayo bila shaka imekuwa na tija bora, lakini pia na matokeo makubwa kwa asilimia 98 kama 69 wa watu kuweza kufanikiwa katika yale maradhi ambayo wazonga muda mrefu sana. Nadhani sasa huu ni wakati wako kwenda naye sambamba Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kukueleza kama namna ambavyo unavyoona hapa katika ubao screen yetu hii tunayo Kiboko Mujarab.
Sah.
Nadhani unaiona vizuri kabisa namna ilivyo, inapendeza. Lipo hili chupa ambayo tunaona ni bomba dia, lakini pia tunaiona ipo size inayofuata ambayo ni ya unga, lakini tunaiona pia kimiminika, bila shaka, bila kusahau ipo pia ya mafuta. Nataka tuanzie hapa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Sah. Yallah.
Tumekwenda katika mfumo mzima wa kuzitazama tafiti na kilichozaliwa katika tafiti ndiyo hii Kiboko Mujarabu kwa namna ilivyo na namna tulivyoanza kupata dondoo kwa uchache kabisa, tunakwenda kuona kwa namna ambavyo mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Mujarrab, sahih. Sahih. Naam.
Swali langu kwako ni kwa namna gani watu wanaweza wakanufaika dhidi ya maradhi ambayo yameshawatenza kwa muda mrefu sana, na namna ambavyo mtu anaweza akatumia na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Naam. Sahih. Naam. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka wala wasiwasi, yani kama jinsi ambavyo unavyoiona kiboko mujarrab, basi hii kadhalika ni kiboko ya maradhi, nayo ni mujarrab.
Naam. Yallah.
Mmoja katika wanawavyoni anasema la tasali tabiba ani dawai wasali lmujarraba. Bwana mkubwa huyo anasema usije ukamuuliza daktari dhidi ya utendaji uliokuwa bora wa dawa yake, bal fasalil mujarraba, bali uliza ile ambayo ilofanyiwa majaribio na ikaleta natija katika majaribio yaliyofanyika biidhnillah. Hii kiboko namna jinsi unavyoiona kwa ukamilifu wake, kwa maana zikiwa zote za aina nne kama unavyoiona hii bombadia kubwa hili, alafu inafata hii ya unga kwa ajili ya kufukiza, alafu inakuja hii ya liquid kwa sababu ya kuoga, na inakuja hii ya mafuta kwa ajili ya kupakaa.
Nne. Naam. Yallah.
Hizi zote zikienda pamoja katika mashakili ya mtu, basi zinafanya vizuri sana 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 kabisa. Katika ofa hii Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna ndugu zangu kutoka katika ardhi ya Kenya, lakini kadhalika kuna ndugu zangu kutoka katika ardhi ya Norway, kuna ndugu zangu kutoka katika ardhi ya Marekani.
Yallah.
Katika hii ofa ya watu 50 wamekimbilia sana. Kwa hiyo tumejikuta zimebakia ofa chache sana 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 sana. Kwa wale watu ambao wana sihri, mwili unawaka moto kuanzia kwenye nyayo kuja mpaka katika utosi, kila siku ana staili ya maradhi ya aina tofauti tofauti.
Maradhi.
Basi hii kiboko mujarabu ni mujarabu kisawasawa. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wana mashakil, kwa maana matatizo ya maradhi yanayokuja katika baadhi ya nyakati. Mara anaumwa sana kichwa leo, ikifika kesho kimeacha kichwa, linahamia kifua, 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 kifua.
Niache.
Baada ya hapo inahama tena tumbo, tumbo. Baada ya hapo inahama mgongo. Basi ili mradi mtu anakuwa katika staili mbalimbali za maradhi.
Maradhi.
Kiboko hii ni mujarabu sana katika kumaliza mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao katika ofa ya watu 50 ambao tayari wao wameshajiwekea taratibu zao na tayari wengine washatumiwa na kuna wengine wamepokea jana na wengine watapokea leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Leo
Tunataraji baada ya wiki hapa tutasema maneno makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
makubwa.
Hilo halitoshi. Kuna wale ambao wana mashakili al-a'dham, matatizo ya mifupa. Unajua kuna vitu vinavyoitwa hashashatul idham, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Tunapozungumza hashashatul idham, maana yake ni mifupa kupekecha sana au kupasuka au
Kusagika.
kusagika katika hali za namna hiyo. Hii ni mujarab sana kwa sababu kuna calcium ndani yake kwa ajili ya kuimarisha Mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Mifupa.
Kama hilo halitoshi kwa ndugu zangu wanamume, hii ni mujarab sana kufanya kuwa imara, unakoroma vizuri pale nyumbani, yani unanguruma maana yake vizuri kabisa pale nyumbani. Lakini pia kwa dada zangu kutengeneza ladha, amsha amsha, hamasa, hari, lakini kadhalika na kuondosha uvimbe katika sehemu ya vizazi, na hivyo kufanya kizazi kikawa salama na kikanusurika kutokana na zile thulul ambazo zinaweza kuanzisha vimelea vya kansa ya uzazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kuna mambo makubwa sana katika dawa hii ya kiboko mujarab. Lakini haya ni miongoni mwake tu, na inshallah katika darasa zijazo tutaanza kuchambua sasa yani mimea ambayo iliyotengeneza kiboko mujarab.
Mujarrab.
Tutaanza kuiona kimaalumati na kimaarifa, imebeba nini, Allah ameiwekea nini mimea hiyo, na je inapokutana kwa pamoja, kwa nini ikawa kiboko mujarab? Bila shaka ni mujarab kwa ajili yako ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia. Ofa ya watu 50 inakaribia kufika mwisho, na lau watu 50 tayari wakishatimia, basi wewe unayeitaka itabidi uipate kwa gharama halisi ya ofisini kwetu, na hiyo inapatikana sehemu mbili tu duniani, kwa sababu bado hatujaanza kuisambaza kwa kiasi kikubwa.
Tamati. 5 6.
Inapatikana Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, yani hapa ofisini kwetu, lakini kadhalika inapatikana pale Zanzibar Michenzani, Tobo la Pili.
Ni kwetu. Naam. Mcheza
Ni sehemu mbili tu. Ukisikia kuna mtu anakuambia kuna mahala pengine inapatikana hii kiboko mujarab, fahamu kabisa huyo ni muongo na anataka akupige fedha. Na inapatikana katika muonekano huu, namna jinsi unavyoiona. Huu ndio muonekano wake, namna inavyopatikana. Hii ndio package yake ambayo ni full package, imetimia hapa. Mtu akienda kutumia hii, walio wengi watasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa huu ndio muonekano wa kiboko mujarabu. Basi wewe ukitoka unapokwenda, manake kuna watu wengi ambao wameshasibiwa na maradhi ya muda mrefu sana, amekuweka chini kwa muda mrefu. Kuna kina mama ambao wanayo mavimbe katika sehemu ya vizazi vyao, tayari imetengeneza hali ya kutengeneza kansa ya kizazi. Basi kiboko mujarabu ina nafasi bora sana ya kuweza kukuondoshea madhara haya. Kwa nini tunasema hivi? Darasa ambazo zinazokuja ndio utabaini kwa nini mambo haya kiboko hii inafanya haya katika hali za namna hii. Lakini pia baba ambaye tayari umekwisha kuwa mzembe mzembe, mchovu mchovu pale nyumbani, basi unakwenda kuimarika na mambo yanakuwa ni mazuri. Maana yake sasa unakwenda kutajika vyema upya kwa wale ambao waliozoea kuonekana walegevu walegevu, hakuna hicho kitu, mambo yanakwenda kuwa murua kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna watu ambao wana maradhi ya sihiri, mwili unawaka moto, wakati mwingine sikia vitu vinatembea mwilini, basi kiboko mujarabu hii ina nafasi bora sana kuondoshea madhara na hali za namna hiyo, unaweza kuimarika katika hali zilizokuwa bora. Nini cha kufanya? Ofa ni ya watu 50 tayari inakimbia kweli kweli, na watu namna walivyo wanapenda sana wanaposikia ofa, basi haraka hufanya ili waweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuja kusimulia mazuri mapema kabla ya watu kuanza kuzipata kwa wingi. Na kama ilivyo kawaida, hizi kiboko mujarabu haipatikani mahala popote isipokuwa ni sehemu mbili tu duniani. Moja ni hapa Dar es Salaam Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, lakini pia na Zanzibar Michenzani Tobo la Pili pekee. Ukiona unaambiwa kuna sehemu nyingine kuna kiboko mujarab, basi jua kabisa hiyo unataka kutapeliwa. Ogopa matapeli, ni wengi mjini wanaweza kuchukua, na ukiona namba ambayo mtu anakupigia na kukwambia kwamba hii ni kiboko mujarabu nje ya namba Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi amini kuwa tayari unataka kupigwa au kutapeliwa. Cha msingi kufanya nini? Wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapa, ndio namba zake halisi ambazo utaweza kumpata. Atakupa utaratibu wa namna ya kuweza kuipata package ya kiboko mujarabu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ndugu yangu ambaye una maradhi, miguu inawaka moto, mgongo, kuna watu wana shida ya mgongo kuwa inauma sana, mifupa inacharanga na mfano hayo, basi mimi nikwambie nafasi pekee ni ya kuweza kuwapata hawa madaktari wanne ambao wameambatana. Kiboko mujarabu ameambatana na madaktari watatu Ambao bila shaka ukiwa nao nyumbani kwako unaamini uko full package, unaye daktari wa kufanya operation, unaye daktari ambaye anaweza kuondosha madhara na maradhi katika hali za namna moja ama nyingine. Ni nani huyo? Ni Kiboko Mujarrabu. Tena ni kitu cha msingi zaidi, uwasiliane na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo. Piga simu, tuma message, tuma voice, atakusikiliza na atakupa taratibu na kuweza kuipata Kiboko Mujarrabu, hasa kwa wakati huu wa wakati wa ofa kwa watu 50, na baada ya hapo itatolewa kwa gharama halisi ya ofisini kwetu. Tumia ofa hii kuweza kuwa mmoja wapo ambao atakayeweza kuipata Kiboko Mujarrabu tena kwa ofa, ili mambo yawe mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum.